Msanii wa muziki wa Bongo Flava OmmyDimpoz amewasili Tanzania akitokea nchini Ujerumani alikokuwa akipatiwa matibabu kwa takribani miezi miwili. OmmyDimpoz alienda Ujerumani baada ya operation yake ya kwanza aliyofanyiwa Afrika Kusini kuleta complications ambazo alipata ushauri wa madaktari waliomfanyia operation hiyo Afrika Kusini na kuambiwa kwamba aende Ujerumani kwa ajili ya matibabu zaidi. OmmyDimpoz amesema baada ya kufanyiwa operation ya kwanza na alivyorudi hapa Bongo wakati ana recover, aliona complications, yani alianza kupata complications kwenye ile operation aliyofanyiwa Afrika Kusini, jambo ambalo alishauriwa na wataalam kwamba aende nchini Ujerumani kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Akiongea kwenye kipindi cha Mseto East Africa, OmmyDimpoz amesema alivyoona hali inazidi kuwa mbaya, alichukua uamuzi wa kwenda Ujerumani kwa matibabu zaidi. OmmyDimpoz amesema alifanyiwa operation ya kubadilishiwa koromeo, yani koromeo lake lilitolewa halafu akawekewa koromeo lingine, jambo ambalo operation ilianza kumpa complications nyingi ikiwemo sauti yake kukata kwa kipindi kile na hata pia ulaji ilikuwa ni kazi sana kwake. OmmyDimpoz ambaye amefika jana usiku hapa Tanzania amesema kwamba aliziona taarifa hizo za kifo kuhusu yeye, lakini amesema kwamba alikuwa anazipuuzia na ilimfanya aendelee kumwomba Mungu zaidi, kwani ndio lilikuwa kimbilio lake kwa muda wote. OmmyDimpoz amesema kila mwanadamu atakufa, hivyo kauli hizo za watu wanaongea kwamba amefariki, yeye kwake alizichukulia kama ni changamoto za kawaida na aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuhusu muziki, OmmyDimpoz kwenye mahojiano yake hayo na Mseto East Africa alisema kwamba kwa sasa hawezi kutoa taarifa yoyote au jibu sahihi mpaka apate go ahead kutoka kwa madaktari wake ambao kiujumla hao ndio wanaoangalia mwenendo wa afya yake mpaka hivi sasa. OmmyDimpoz tayari amewasili Tanzania jana usiku akitokea nchini Ujerumani ambako alikuwa huko kwa takribani ya miezi miwili. Bongo5 na kutakia kila la heri OmmyDimpoz katika kurecover, na inshallah of course utarudi kwenye kazi zako kama kawaida, kwa sababu tunaamini kuugua sio kifo. Baki na sisi Bongo5 kwa updates zote kali za burudani, siasa, michezo, teknolojia. Vile vile uweze kupata zile breaking news zote ambazo zitakazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Godfrey Mgala, na usisite pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Jina tunatumia Bongo5.